Anafanya biashara. Na mimi bila kunywa yule hawezi kulipa.
Ndio.
Kwamba mimi nikasema hapa sinywi mpaka mumlete mtu aliyenunulia, kwamba mimi nimjue ni nani, kwa sababu yule rafiki yangu mwenyewe anayecheza muziki namjua, hana hata hela unga unga mwana.
Aliyenilipia.
Yaani kwanza pale yeye kanywa tu bia nimemnunulia mwenyewe mbili, kwa hiyo najua huyu jamaa ni unga unga mwana.
Wewe
Kunywa umelipiwa. Nikasema tayari mambo ya Mombasa hapa yameingia.
Ase noma.
Yaani anilipie mimi mtu ananijua? Nikamwambia hapana, mimi siwezi nikanywa mpaka nimjue aliyenilipia.
Ndio.
Mjini hapa. Sasa unajua mambo ya mjini Dar es Salaam.
Mambo ya Dar es Salaam karibu na Pemba kule.
Mambo ya Dar es Salaam ni mambo ya ovyo sana.
Yapo ni karibu na Pemba huko.
Achana nayo kabisa.
Nauli 30,000 tu.
Achana nayo kabisa.
Ukaona hapa tayari nimeshaingiliwa.
Hapa tayari.
Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata updates zote ambazo tutakuwa tunakuletea kila siku hapa hapa. Mbele yako ni yule bro ambaye naweza nikasema alikuwa kibenteni, yani alipata alishangazi. Kwa namna nyingine anasema mama mtu mzima aliyomzidi umri akawa anamsaidia kusogeza siku hadi siku, lakini sasa hivi inaonekana amekimbia, yupo mtaani. Ndugu yetu, mambo vipi?
Fresh fresh brother. Niambie.
Safi, habari ya uzima.
Mungu anasaidia bwana, Mungu anasaidia.
Vipi shemeji au mama yetu mzima?
Bana, mimi hayo mambo nishaacha kabisa. Yaani nimekoma kabisa. Ni saizi mimi nipo mimi kama mimi.
Kabisa.
Yaani nimeachana na haya mambo yani da.
Kwa nini uache?
Kwa sababu kuna watu wanakuwa na sababu nyingi za kufanya hivyo, kwamba kuna wamama wanaochukua wa vijana, wengine wana sababu za kishirikina, wengine ndio hivyo kwamba kutimiza haja ya miili yao. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba unakutana na haya mambo ni mazito, hizo utapata magonjwa, utafanyaje? Sasa mimi walikuwa wanataka wanitoe kafara, kwa hiyo nikikumbuka da naumia sana.
Lakini hela alikuwa anakupa.
Aisee, hela na kifo kipi bora? Yaani mimi haya mambo nakwambia nimeacha kabisa, ni kwamba da, yaani ni story ambayo nikikumbuka yani da najihurumia mwenyewe kwa nini nilikuwa vile.
Ulikaa naye labda muda gani kabla hujatusimulia hiyo story? Yaani ulikaa naye kwenye mahusiano muda gani, huyo shangazi au shemeji yetu au mama yetu?
Uhusiano lenyewe alikwenda sana, ilikuwa kama miezi 4, nakumbuka kama miezi 4 hivi, lakini hiyo miezi 4 nilikuwa ni ya moto, miezi 4 kweli ya moto.
Ila hela alikuwa anakupa, pointi ya msingi si hela.
Hela sio shida, ndo kuna hela zingine ambazo unazipata hapo unashindwa hata kutumia. Yaani unakuta hela una hela alafu kutumia hutumii. Yaani basi tu haya matatizo sana.
Maisha ndivyo yalivyo ndugu yetu.
Ni kweli ndo ya dunia.
Mkasa ni ulikuwaje mpaka ukaona sasa hapa da hii hela ni ya moto, au hichi kipindi ambacho tuko kwenye mahusiano na huyu mama ni cha moto? Ni mambo yalikuwaje kwaje?
Kwanza yani ilikuwa story ni kukutana kwake. Yaani siku hiyo mimi nilikuwa nimeenda Kitambaa Cheupe.
Au ulienda kula bata?
Kuna sehemu fulani kunaitwa Kitambaa Cheupe Tabata. Nimekaa zangu pale, nimeagiza zangu Serengeti, sina hili na lile, nikakuta kuna pembeni yangu kuna mama. Mama ni mtu mzima, alafu ila ni mama ambaye kweli mama kweli, yani ni bonge, alafu kajazia macheni na nini ndio hivyo. Alafu sasa mimi muda ule nipo hapo sina hela yoyote, sina nini. Tukawa na rafiki yangu. Rafiki yangu ametingwa na muziki, mimi kwa sababu mimi sipo familia ni sana na muziki. Ni amekuja akakaa jirani yangu. Ile kukaa jirani yangu vile mimi nikamsalimia shikamoo, hakunijibu. Nikajua basi kwa sababu hapa na nini, nikaendelea na mishe zangu na kunywa tu zile bia.
Ila ndugu yangu ulikuwa serious, upo baa unasalimia kabisa.
Si unajua kuna muda ambao unakuta kwamba tunajitoa katika mazingira, lakini kuna muda tunakumbuka mazingira ya uhalisia kwamba uhalisia wetu ndio hivyo kwamba Waafrika wote tuna adabu, ila tu inatokea kutokana na mazingira uliopo na nini, unakuta hausalimii. Lakini mimi nilimsalimia hakunijibu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Samani na swala la kizushi. Ulishawahi kupiga hodi club au bar?
Hapana, hiyo huwezi kufanya. Lakini kwamba kwa mtu yote atakaye kuja kukaa jirani yako, hata kwenye daladala hausalimii watu, ila atakayekaa jirani yako unamsalimia.
Ikawaje sasa baada ya hapo?
Sasa baada ya hapo mimi nimeendelea, kwa sababu yule niliona alikuwa anakunywa, sikumbuki ile pombe aliyokuwa anakunywa kwa sababu ni muda, lakini mimi nilikuwa nakunywa nini? Nakunywa Serengeti. Baada ya hapo nikakuta kuna taa zinawaka. Yaani pale hapo ninapokuambia kitambaa hapo ni kwamba ukiagiza, I mean ukiagiza pombe ya gharama inakuja kwa taa, kwa yani kuna wadada wanakuja, yaani zile pombe za 80,000 sijui Jack Daniel sijui nini, kuna wadada kama sita hivi wanaleta.
Yaani tuseme unaletewa kama vile inakuja keki fulani.
Ehe, ya.
Eh.
Alafu wamevaa nguo nyeupe wote hivyo kwamba wanakupa nani. Sasa nikakuta ile pombe naletewa mimi, ilikuwa ni Jack Daniel sijui ile.
Eh.
Alafu pombe zenyewe maskini ya Mungu nazionaga tu.
Ehe.
Umeona? Nazionaga tu kwenye nini? Kwenye umo kwenye mitandao na nini kwamba watu wanatumia.
Sasa mimi nikashangaa, jamani, hapa vipi tena? Wakazileta pale hivyo wanani wakaondoka. Sasa mimi najishangaa.
Hapo umekaa na shangazi yetu pembeni.
Sijajua kwamba nini kinachoendelea.
Eh.
Mara nikamuita mhudumu mmoja kati ya wale waliokuwa kuja, kwa sababu akisha kuletea wanaondoka. Nikamuita nikamuuliza, vipi, mbona hapa mazingira siyaelewi? Akasema uelewe, kunywa umelipiwa. Nikasema tayari mambo ya Mombasa hapa yameingia.
Ase noma.
Yani anilipie mimi mtu ananijua? Nikamwambia hapana, mimi siwezi nikanywa mpaka nimjue aliyenilipia.
Ndio.
Mjini hapa. Wewe unajua mambo ya mjini Dar es Salaam.
Mambo ya Dar es Salaam karibu na Pemba kule.
Mambo ya Dar es Salaam ni mambo ya ovyo sana.
Yapo ni karibu na Pemba huko.
Achana nayo kabisa.
Nauli 30,000 tu.
Achana nayo kabisa.
Ukaona hapa tayari nimeshaingiliwa.
Hapa tayari
Ndio imeshafika ile, ulichukua amuzi la kuanza kuinywa kwa sababu umeshanunuliwa au ulifanyaje?
hapa. Nitia mgomo nikasema mimi sinywi kwa sababu nikajua hao wanafanya biashara. Na mimi bila kunywa yule hawezi kulipa.
Ndio.
Kwamba mimi nikasema hapa sinywi mpaka mumlete mtu aliyenunulia.
Aliyenilipia.
Kwamba mimi nimjue ni nani. Kwa sababu yule rafiki yangu mwenyewe anacheza muziki namjua. Hana hata hela unga unga mwana. Yaani kwanza pale yeye kanywa tu bia nimemnunulia mwenyewe mbili, kwa hiyo najua huyu jamaa ni unga unga mwana. Hawezi kuninunulia kitu kama hiki. Yule wakati tunaongea hivyo, kwa kumbuka mziki unapiga ni kuna makelele, kuona mnong'onezo yule, lakini huyu ambaye yupo jirani na ile siti ambayo nilikuwa nimekaa, yani ni sehemu kama kochi, lakini mnakaa kama watatu, lakini kwa the way huyu mshangazi aliyokuwa amekuja amekaa hapa ni bonge sana, tukaa kama tumebanana, yani kama ni sehemu ya kukaa watu watatu, lakini wamekaa watu wawili, nayo kwa kujiforce.
Baada ya hapo ina maana sasa ulikaa na yani ulikaa wewe na yeye.
Ni tumekaa mimi na yeye, lakini hapo kumbuka hakuna story kwamba for the first time nilimsalimia akagoma kuniitikia, ndio hivyo, hakuna maongezi, hakuna nini, ila nimeshangaa tu pombe imekuja, alafu nauliza hivyo. Kwa nilipotia mgomo hivyo, yule akaja akanikumbatia, akanishika bega, I mean akanishika begani, akaniambia wewe kunywa usijali, mimi ndiye niliyekulipia. Nikafikiria nikaona, lakini huyu si mama, ni mwanamke. Angekuwa mwanaume ningepata wasiwasi pengine,
Lakini hata wanaume waga wanatununulia baa washikaji zetu, unajua mwenyewe.
lakini mwanaume anakununulia zile za ofa, hawezi kukununulia pombe kama ile.
Na wale sisi waga tunanunulia pombe kali, tunapigwa smart jini moja mpaka balaa.
Pombe kali unagongea kwanza, nakwambia gongea hii, unagongea ushtue nyongo, ndo hivyo.
Ehe.
Nikaangalia nikasema si mwanamke, hata kama mama mwanamke haina shida. Mimi nikapiga ile pombe, nimepiga pale, akaanza kuniuliza sasa pale nilipokunywa, akajua kabisa, kwa sababu kumbuka, mara ya kwanza pombe ndio unakunywa saizi ni tofauti na umeshachanganya madawa, kama wanywaji wanajua.
Umedailiwa tena.
Wanywaji wanajua kwamba tayari madawa yashachanganywa hapo, kwamba huyu tayari akaanza kuniuliza, huyu niliyekaa naye ambayo ni mama mtu mzima, akaanza kuniuliza unaishi wapi? Nikamwelekeza. Umeoa? Nikamwambia hapana. Una mtoto? Hapana. Sasa nikasema basi pengine ni mtu ambaye anataka kupata historical background, kwa sababu unavyojuana unaweza ukamuuliza mtu chochote unachojisikia. Umeona? Baadaye